Watching cfam TV, House of Prayer.
Hizi ni baadhi ya zile faida, vitu ambavyo vinataka kama umati wa watu, mpaka hata unapoongea unaona uoni watu wengine, maana ni faida.
You are watching cfam TV, House of Prayer.
Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu, bila kupoteza wakati, ni vizuri niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kuja na kufundisha kanisa. Leo ni siku ya muhimu sana katika maisha ya watakatifu, ya kwamba ni siku ya mtumishi wa Mungu amekuwa akifundisha kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya muamini, na amezungumza mambo mengi, ameenda mpaka pointi 9 akielekea 10, na kazi ya Roho Mtakatifu bado tu haijaisha hizo pointi, bado ni mingi. Kwa hivyo tunaendelea kuwakaribisha, karibuni sana katika mitandao yetu ya cfam TV, tunawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutazama, najua ukiitazama utapona, utabarikiwa, utainuliwa, na ukiwa tayari ama saa yoyote utaipiga hizo namba ambazo ziko hapo chini ya TV yako, chini ya simu yako. Tunakukaribisha katika jina la Yesu. Ukipiga utapokea uponyaji wako. Ukiwa na shida yoyote, pigia mtumishi wa Mungu na wewe utabarikiwa.
You are watching cfam TV, House of Prayer.
14 Yohana
Mbala ye Yohana 14
ule mstari wa 25.
lokerere lenye le 25.
Biblia inasema, hayo ndiyo niliyowaambia
Nejo Biblia, nana kuna toi atiaka ntae
wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
nakata apa atonita tenebo ntae.
Lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
Kake ore ilo aretoni, ilo tau sinyati laa keyau Papa tenkaraki nanu,
atawafundisha yote
naa kiteng'en intae pooki,
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
nitadamu intae pooki natiaka ntae.
Kwa hiyo kama unaandika leo kazi ya 10 ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini,
Ore esiai e 10 oltau sinyati,
yeye ni mwalimu,
ore ninye naa olaiteng'enani,
atakuwa mwalimu wako wa kukufundisha.
naa keeku olaiteng'enani lino lekinteng'en.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo ni wa muhimu sana Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Tamani uwe naye, tamani ujazwe, maana utakuwa na mwalimu, utakuwa na mwalimu katika maisha yako.
Tang'uarra pee kimputi oltau sinyati amu keeku
Yeye ni mwalimu.
ore ninye naa olaiteng'enani.
Bwana Yesu hapa anawaambia mitume,
Nejoki Olaitoriani Yesu loiteng'eni,
nilipokuwa niko pamoja nanyi
ore apa atii tenebo ntae
niliwaambia mambo mengi,
natiaka ntae imbaa kumok,
lakini yananipasa mimi niondoke
kake ibidi naa paalo nanu,
ili msaidizi huyu Roho ambaye ni Roho Mtakatifu
paa ore ilo aretoni naa oltau sinyati
ambaye Baba Mungu atamtuma kwa jina la Yesu,
laa kirriu Papa tenkarna e Kristo,
neno la Mungu limesema atawafundisha yote
nejo ororei le Nkai kiteng'en intae pooki,
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
nitadamu sii ntae nena pooki natiaka ntae.
Haleluya.
Haleluya.
Kazi ya mwalimu ni kufundisha,
Ore esiai olaiteng'enani naa peiteng'enisho.
na pia inafika wakati baada ya mwaka nzima anawakumbusha sasa kuwapa wanafunzi mitihani kwa yale yote waliojifunza kwa mwaka nzima.
Naa tenebaya enkiting'oto olari nelo aisho entemata tenena pookin apa naiteng'ena.
Na hapo ndipo mwanafunzi anakumbuka yale yote aliyofundishwa na mwalimu kwa muda huo.
Naa tinewueji itadamu olaiteng'eni nena pookin apa naiteng'enaki.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi Anayofanya katika maisha ya mwamini, anakufundisha.
Ore esiai oltau sinyati naas tiatua enkishui olairukoni naa kekintadamu.
Anakufundisha mambo mengi.
Kinteng'en imbaa kumok.
Anakufundisha namna utaongea na watu.
Kinteng'en eninko tenirorie iltung'anak,
Anakufundisha namna ambayo namna ambaye hata namna ya kuvaa.
nekinteng'en ata orkishopei, pooki toki.
Kila kitu. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu sisi tuliookoka anatufundisha kila kitu anayotaka Mungu tujue.
Ore naa kiteng'en iyiok pooki toki nayieu Enkai nikiyiolou.
Sasa nakupa pole kama hauna Roho Mtakatifu, hujajazwa, maana wewe hauna mwalimu.
Naa kaisho pole oleng amu teneitu kimputi olaiteng'enani naa miata naa olaiteng'enani.
Ndio una mwalimu kanisani
Esipa iyata ormalimui te kanisa naa ninche
ambao ni sisi hapa, lakini wakati utakapokuwa uko mbali na watu walimu wa kanisani na watu wa Mungu ambao wanaweza kukufundisha, wanaweza kukuhubiria, nani atakufundisha kama huna Roho Mtakatifu?
ore enkata nilakua nilamita ilairritak, nilamita iloiteng'enisho, kang'ae naa nikindim aiteng'ena tenemiata oltau sinyati?
So hiyo ndio kazi ya 10 ya Roho Mtakatifu.
Esiai e 10 oltau sinyati.
Kazi ya nataka tuangalie namba 11.
Neking'or 11.
Yoeli mlango wa pili.
Empalai e Yoel ematua 10, ematua are.
Yoeli mlango wa pili.
Ematua are tempalai e Yoel.
Yoeli mlango wa pili
Ematua are empalai e Yoel.
mstari wa 28.
Orkereri lenye le 28.
Hata itakuwa baada ya hayo
Ore teneiting teneeku peiting nana
ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
naa kalo abuku oltau lai te pooki ng'ae oota osesen.
na wana wenu waume kwa wake watatabiri,
Ore ntoyie olewa naa kepuo aibonisho.
wazee wenu wataota ndoto,
Ore irpayiani linyi nepuo aidetidet.
na vijana wenu wataona maono.
Ore irbarnot linyi nepuo aadol induat.
Tena juu ya watumishi wangu, watumishi wenu
Ore teshumata isinka linyi,
wanaume kwa wanawake,
lewa onkituak, tina rishata
katika siku zile nitamimina roho yangu.
naa kabuku oltau lai.
Haleluya.
Haleluya.
Kazi ya 11 ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini.
Ore esiai e 11 tiatua enkishui olairukoni
Roho Mtakatifu ni wa ahadi ya Mungu kwetu sisi tuliookoka.
naa osiligi lenkai te yiok ootajeutuo.
Yes, it is a promise of God to us who are born again.
Osiligi lenkai te yiok ootajeutuo.
Basi kama umeokoka
Tenitajeuo
ni lazima utafute na kutaka hiyo ahadi ya Mungu ya nabii Joel kwenye agano ambalo alitabiri miaka nyingi katika Agano la Kale ya kwamba ahadi ya kujazwa Roho Mtakatifu wanaume na wanawake ni lazima itimie kwangu niliyeokoka.
nchere naa teniyieu tenitajeuo naa lasima piing'oru ilo siligi oibonu apa osinka lenkai Joel tenkata apa nabayie arashu tenkata musana.
Bwana Yesu atusaidie.
Metareto yiok Olaitoriani.
Na kama utakuwa hujapokea ahadi hii,
Naa tenitu ing'amaa ele siligi
itakuwa ni vigumu kutabiri kwako.
naa kegol piimbonisho teeyie.
Kutabiri ni kuhubiri,
Ore enaibon naa piilo alikio,
ni kutabiri, ni kuhubiri na kutabiri habari ya maisha yako, hata wewe mwenyewe,
naa ilo alo aibonisho arashu alimu alikio enkishui ino.
kujinenea mazuri,
Piiro kewon intokitin sidan, intokitin supati.
mambo mema. Si lazima tu iwe ni watu wengine utawaambia, hata wewe mwenyewe Roho Mtakatifu ambaye ni wa ahadi atakusaidia wewe kujinenea mazuri, mema, mambo makuu. Wewe ni wa maana, wewe tofauti na jinsi ulimwengu unavyokuona.
Mee lasima piilo alo aibonoki irkulie tung'anak, kake tang'asa rorie kewon intokitin sidain enaa Napaashari tenkop enaa enikidolta.
Kwa hiyo wanaposema watatabiri,
Enejo imbonishosho
hawa ambao tayari wamemiminiwa Roho Mtakatifu,
kulo pookin ootubukoki oltau sinyati,
maana yake ni kuhubiri, kufundisha, kutoa unabii na kufanya mambo mengine katika maisha, hata mimi mwenyewe kwa maisha yangu.
nchere pee elikio nibonisho niteng'enisho nees nkulie tokitin tiatua enkishui ata nanu makewon.
Kwa hiyo kama hujajazwa, hauna Roho Mtakatifu, hakuna siku utajitabiria, hakuna siku utajifundisha,
Tenemiata oltau sinyati, meeta aikata enkolong nimbotoki kewon, meeta aikata enkolong ninteng'en kewon,
hakuna siku utahubiria watu wengine,
meeta aikata enkolong ninteng'en kulie tung'anak,
hakuna siku utajitolea unabii wewe mwenyewe,
meeta aikata enkolong nintaiki kewon enaibon iyie makewon,
hakuna siku utaota ndoto ya maisha yako,
meeta aikata enkolong nindederu enkishui enkidedere enkishui ino,
hakuna siku utaona maono.
meeta aikata enkolong nidol induat.
Sisemi maono ya usiku au maono ile ya picha,
Majo nduat nana ekewarie arashu oompichai.
hapana.
Aa,
No, kuwa na maono ya maisha yako ni maono about your life, mwelekeo wa maisha yako, kwamba siku zijazo nina maono ya kupanda ndege, nina maono ya kujenga nyumba nzuri, nina maono ya kuendesha gari, nina maono ya kuoa mke mzuri, nina maono ya kuolewa na mume mzuri mcha Mungu, na mambo kama haya.
piitum
Ni maono.
ore nena naa nduat, aata nduat paas kuna, paashet enkaji, painyiang'u engarri, painyiang'u nyoo, kake induat.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Misisi Olaitoriani.
Wangapi wanataka kuwa na maono ya maisha yao?
Kajo oyieu netum induat enkishui enye.
My God. Unajua unaweza kuwa hata una maono lakini imekufa. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu amezimika, amezimwa ndani ya maisha yako. Hafanyi kazi ambaye anatakiwa afanye.
Ebaiki niata nduat kake etua naa oltau sinyati tiatua enkishui ino.
You don't work for, au ruhusu afanye kazi. It is amelala tu, amekaa tu, umfanyishi kazi ya kukuingiza katika mambo makubwa mazuri ya Mungu.
Nchere pee kintijing intokitin sidain Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Kuwa na maono ya kuwa na cheo, kama ni wale wameajiriwa kazi, kuwa mkubwa.
Pee itum induat nias intokitin sapukin.
Haleluya.
Haleluya.
Kwamba siku moja nitakuwa senior inspector.
Ore nabo olong naa kaaku orkitok.
CJ, sijui ni CJ ama anaitwaje wale, kuna wale wakubwa kabisa wenye kirauni hapo.
Etii irkituak.
Haleluya.
Haleluya.
Anaitwaje? Anaitwaje wale wana nini kubwa? Yes, Assistant Inspector General na wale wanasimamia county. Nina baadhi ya marafiki zangu, ule mkubwa wa Machakos County, mkubwa wa Kajiado, wakubwa wa hawa ni marafiki zangu na wengine hata kule Kiambu na kule Samburu.
Ore lelo naa ilchorueti lainei. Ata enkop oosambur.
Hallelujah.
Haleluya.
No, you have to have your own vision, your own dream.
Lazima piata nduat.
Hallelujah.
Haleluya.
Na unajua usipoelewa vitu hivi utakaa mtu wa kawaida tu.
Na tenemiyiolou naa iton ake anaa oltung'ani le kawaida.
Na hizi yote ni ahadi ya Mungu kwa maisha yako.
Ore kuna pookin naa osiligi lenkai tiatua enkishui ino.
You don't have just to, sio ukae tu mtu wa kawaida, mwanamke wa kawaida tu, mwanaume wa kawaida tu.
Maiton ake enaa enkitok ake duo arashu olee ake duo.
Hapana.
Aa.
You need to be somebody.
Lazima piata enkias enduata.
Uwe mtu ambayo baadaye unaweza kuwa baraka kwa watu wengine.
Lazima piaku emayianata ade torkulie tung'anak.
Haleluya.
Haleluya.
Mimi nilipozaliwa katika kijiji hii ya Namanga,
Ore paini tena murua Manga,
ambayo watu walikuwa wanasema sio rahisi atoke mtu wa maana,
natejito iltung'anak melelek peetumi oltung'ani le tipat,
mimi nilikataa hiyo mawazo na maono ya watu wa Namanga.
natanya nduat onena duat oltung'anak lena anasa.
Nikasema I have to raise above that.
Lazima pee adumunye alo
Maana nina roho wa Mungu ambaye ni mwalimu na anayempatia ndoto na maono ya baadaye kwa maisha yangu.
amu kaata oltau lenkai laa kaata nduat e ade.
Haleluya.
Haleluya.
Nikasema lazima nifanye haya na haya na haya, na siku moja nami nitakuwa hivi.
Najo ore enkolong nabo naaku inji naa nelo abaya.
Na ikatimia. Kwa hiyo, kwa sababu sikukubali kukaa tu hivyo,
Ore naa matanya aton nejia,
niliruhusu Roho Mtakatifu atende kazi
naishoo oltau sinyati metaasa esiai Tiatua enkishui ai.
katika maisha yangu. Haleluya.
Haleluya.
Miaka nyingi ninakumbuka nikiwaambia watu mimi napanda ndege kwenda kuhubiri.
Ore ilarin kumok najoki iltung'anak aked enteke alo alikio.
Watu waliona ni ajabu.
Nedol irkulie enaa enking'asia.
Na huyu naye, huyu ndugu naye ana kelele.
Ore ele alashe kenyamal.
Huyu ndugu naye ana hai. Sasa mtu hata baiskeli, hata kwao hata hawana chochote, hata mbuzi hawana.
Meeta ninye enkine tenkang enye.
Wacha kuku.
Tapala iyie lukungu.
Sasa ndege. Ati ataendesha gari.
Eji kerewa engarri.
Waliona ni, kwani huwa nawapatia hata ushuhuda wangu, nawaambia kwamba hata mimi sikupata msichana wa kuoa Masai, maana hakuna mzee angenipa msichana yake, maana mimi ni maskini wa mwisho, mimi ni maskini wa kutupwa, sina mbuzi ya kuwapatia, sina ng'ombe, sina hata punda.
Meeta ormaasai orpayian lormaasai laisho entito olaisinani. Maata nkishu, maata ninye osikiria.
Sasa nani atanipa msichana yake?
Kang'ae naisho entito enye?
Bwana Yesu atusaidie. Lakini nilimwambia baada ya kuokoka, nikamwambia Mungu,
Maing'urie Ore ake paajo najoki Enkai,
naomba kama umeahidi hivi, naomba niwe mmoja wa hao uliowaita, na ninakataa kubaki mtu wa kawaida.
tenisiligie kuna, ayieu naaku obo lelo naa katanya paing'oku naaku nejia.
Na ikawa hivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Na bado kabla Yesu hajakuja,
Naa ore eton eitu elotu Yesu,
lazima mambo makubwa yafanyike kupitia maono yangu na ndoto yangu.
lazima peepuo imbaa sapukin naasa tiatua enkishui ai.
Hata sasa ninyi ndio mnanizuia kwa sababu ili hamkui kiroho. Mkikuwa mfikie mahali ningeondoka sasa, ningekuwa kwenye miji mikubwa Nairobi, Kitengela, Dar es Salaam, nje.
Ntae lemegira abulu tenkiyang'et amu enaa naidipa ashomo alo nkulie kuapi.
Lakini siachi mpaka nitimize maono yale Mungu alinipa kuhusu na mimi.
Kake mapal omaitabai inapa duat naishoo Enkai te Manga.
Haleluya.
Haleluya.
Tuangalie kitu nyingine.
Maing'urai ai toki.
Hiyo ilikuwa ni namba 2 ngapi? 11? Ni 11 eh?
11.
Yes, number 12.
12.
Hebu tuende Isaiah 40, 44,
Maape empalai e Isaya 44.
44:3.
44 orkereri le okuni.
44:3.
44 orkereri le okuni.
Kwa maana 44:3, 44:3,
44 orkereri le okuni.
kwa maana nitamimina maji juu ya aliye juu yake aliye na kiu,
Amu kalo abuku enkare teshumata ilo oota enkure,
na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
ore nkonyek oonkariak nalo aitayu tewueji netoyio,
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako
nalo abuku oltau lai teshumata iishoritin inyi,
na baraka yangu juu ya yao utakaowazaa,
omayianat ainei teshumata elelo lilai,
nao watatokea katika manyasi.
naa epuku ninche tiatua ormarei le manyasi,
No, tiatua manyasi, tiatua ngujit.
tiatua nkujit.
Katika manyasi kama vile mierebi
Kebulu ninche tiatua nkujit enaa lolo le mereji
karibu na mifereji ya maji.
tenkalo orkejek arashu irpumbai loonkariak.
Mmoja atasema mimi ni wa Bwana,
Nejo obo ara nanu ololaitoriani,
na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo,
nipot kewon olikae tenkarna e Yakobo,
na mwingine ataandika juu ya mkono wake
nesir olikae teshumata enkaina enye tolaitoriani,
kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli.
niipot kewon tenkarna e Israeli.
So number 12, kazi ya Roho Mtakatifu. Namba 12, yeye ni maji yaliyo hai.
Ore namba 12 naa ore ninye oltau sinyati naa enkare naishu.
Atakuwa maji yaliyo hai katika maisha yako.
Neeku enkare naishu tiatua enkishui ino.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Nafikiri kila mtu anajua umuhimu wa maji.
Ayiolo ajo ore pooki ng'ae neyiolo tipat enkare.
Na bila maji huwezi kuishi muda mrefu, utakufa tu.
Ore metii enkare nemiindim atobiko enkata naado.
So you need water.
Neeku lazima piiyieu enkare.
Tunahitaji maji, na sio maji ya kawaida tu ya siku mbili tatu, mwaka, miaka, ya maana hiyo utaona kiu. Maji yaliyo hai. Yeye ni maji yaliyo hai.
Ore ninye naa enkare Enaishui.
Ukiwa naye huyu Roho Mtakatifu ndani mwako,
Teniata tiatua enkishui ino, mintoki adol enkure.
utaona kiu. Alafu anaondoa kiu ya aina zote.
Niwuang'ie enkure pooki toki.
Mimi baada ya kuokoka miaka 40 na kitu iliyopita, 40 years ago, nilipojazwa Roho Mtakatifu, hapo ndipo kiu ya maisha ya kila ya dunia iliisha.
Ore ake paajeu ilarin 40 otoki otulusoitie, ore ake paiputi Oltau Sinyati, tine wueji etudung'e enkure enkop.
Hakuna kitu mimi naona ni ya thamani kubwa kuliko wokovu na kuliko Yesu kwa maisha yangu.
Meeta entoki nadol tenkop ajo enetipat alang enjeunoto.
Chochote. Roho Mtakatifu ni mambo yote.
Ore Oltau Sinyati naa mbaa pookin.
Ukimpata kila kitu umepata.
Tenitum Oltau Sinyati inoto pooki toki.
Tamani kuja.
Tang'uarra pee kiputi.
Kiu itaisha.
Nedung'i enkure.
Haleluya.
Haleluya.
Na ndio maana unaona mtu walevi hata akienda kanisa miaka ngapi,
Naa tenelo ninye olamerani ilarin esiana kanisa, tenitu ejeu niputi Oltau Sinyati, neshukokino enaisho, neshukokino osigara, neshukokino mbaa torrok.
kama hajaokoka na kujazwa Roho, atarudia tu pombe, atarudia tu sigara, atarudia tu mambo mabaya. Kwa nini?
Kainyoo?
Maana anaenda tu kwa dini, lakini hajaokoka na hajajazwa Roho.
Amu keloito ake dini, nitu ejeu, nitu iputi Oltau Sinyati.
Na ndio maana usishangae ukiona dini zingine ambazo zinatuzunguka,
Naa neming'asia nkulie dinii naamanita yiok.
watu wanakwenda kanisani wanasema Messi si Yesu.
Watu wanaenda nepuo iltung'anak kanisa nejo meisisi Enkai.
Hata sisi tunaabudu, tunaimba kama nyinyi,
Kigira sii yiok aarany enaa ntae, nikiseremita enaa ntae,
tunasikia tunahubiri kama nyinyi, tuna makanisa mazuri kuliko nyinyi.
nikining'ito kigira aliki enaa ntae, nikiata nkanisani sapukin sidan alang ntae.
Lakini kuna tofauti kubwa,
Kake ketii empaashari sapuk,
maana hawajaokoka na hawajajazwa. Na kama wameokoka hawajajazwa Roho Mtakatifu.
naa tenetajeutuo nitu iputi Oltau Sinyati.
Wakijazwa hawatakubali kukaa kwenye desturi ya dini.
Ore ake piiputi, mitoki atoni toorkuaki lorkerreti.
Maisha yao itabadilika,
Ore enkishui enye nibelekenya, neeku enkishui ng'ejuk.
itakuwa maisha mapya. Haleluya!
Haleluya!
Yesu Olaitoriani.
Bwana Yesu asifiwe.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.